Nchi ya Ureno imo katika hali ya mshtuko baada ya watu 15 kupoteza maisha kufuatia kuanguka kwa gari ya reli ya angani au tram maarufu kama cable car, ambayo ni kivutio kikuu cha watalii kilichoko katika mji mkuu wa Lisbon. Taarifa kutoka kwa huduma za dharura zinasema watu 18 walikimbizwa hospitalini ambapo watano hali zao ni mahututi. Raia wa kigeni ni miongoni mwa waliopoteza maisha katika ajali hiyo iliyotokea majira ya saa 12:05 kwa saa za huko, ingawa mamlaka zinasema bado hazijaweza kuthibitisha utaifa wa wageni hao waliokuwamo ndani ya gari hiyo. Meya wa Lisbon Carlos Moedas ametembelea waathiriwa hospitalini usiku wa kuamkia leo na kuita huu kuwa ni wakati wa majonzi kwa jiji la Lisbon. Serikali ya Ureno imetangaza siku moja ya maombolezo ya kitaifa na meya huyo atahudhuria kikao cha baraza la mawaziri siku ya Alhamisi leo. Rais wa Ureno Marcelo Rebelo de Sousa ameeleza pole na mshikamano kwa familia zilizoathirika na janga hilo. Huduma hiyo ya usafiri ni mojawapo ya huduma za serikali ambazo zilikuwa zinasimamiwa na kampuni ya usafiri ya umma ya Carris. Carris ilitoa taarifa kwamba kazi zote za matengenezo zilifanyika kama ilivyotakiwa na mwisho ikiwa ni mwaka 2022 na ukaguzi wa kila siku ulikuwa ukifanyika. Hata hivyo, gazeti la El País liliripoti kuwa wafanyakazi walilalamikia mara kadhaa kuhusu matengenezo duni kwenye reli hiyo ya Gloria. Takribani inakadiriwa kuwa watu milioni 3 hutumia reli hiyo ya Gloria kila mwaka kulingana na maafisa wa jiji. Ni maarufu sana miongoni mwa watalii na ni sehemu ya alama ya ukumbusho wa jiji la Lisbon. Maafisa wa polisi na wahudumu wa dharura waliokaa eneo la tukio kwa saa nyingi wakianza uchunguzi mbalimbali ikiwemo ule wa kampuni inayosimamia reli hiyo, mamlaka ya usalama ya usafiri wa kitaifa na polisi wa uhalifu. Mkurugenzi wa kampuni ya usafiri wa umma jijini Lisbon, Carris, alitembelea eneo la ajali usiku wa jana na baadaye kampuni hiyo ilitoa taarifa ikisema kuwa matengenezo ya kina ya kila miaka 4 na ukaguzi wa kila miaka 2 ulikuwa ukifanyika kama inavyotakiwa, pamoja na ukaguzi wa kila siku, kila wiki na kila mwezi. Hata hivyo, mashuhuda walidai kuwa mfumo wa breki ulishindwa kufanya kazi na kupelekea gari hilo lililokuwa likivutwa kwa waya kushuka kwa kasi kwenye mteremko mkali na kugonga jengo. Mamlaka zimesema watu kadhaa walikwama kwenye mabaki ya ajali na walilazimika kuokolewa. Haijajulikana kwa uhakika ni watu wangapi waliokuwamo ndani ya gari hilo wakati wa ajali ambapo ilitokea karibu na Avenida de Liberdade. Video zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha gari la manjano likiwa limepinduka na karibu kuharibika kabisa. Watu walionekana wakikimbia kwa miguu huku moshi ukitanda angani. Mmoja wa mashuhuda aliliambia gazeti la Observador kuwa gari hilo halikuwa na breki, lilikuwa nje ya udhibiti. Sote tulianza kukimbia tukidhani kuwa gari limegonga gari lililokuwa chini, alisema Terezo Diavo. Shuhuda mwingine alikiambia kituo cha televisheni cha SC kwamba gari hiyo iligonga jengo kwa kasi ya kutisha na kuanguka kama sanduku la karatasi. Liligonga jengo kwa nguvu kubwa sana, liliporomoka kama karatasi, halikuwa na breki, amesema shuhuda huyo. Mamlaka za Lisbon zimesema bado ni mapema mno kusema nini hasa kilisababisha ajali hiyo, lakini gazeti la Observador limeripoti kuwa kuna waya uliokatika kwenye njia ya reli, hali iliyosababisha gari hiyo kushindwa kudhibitiwa na kugonga jengo. Salamu za rambirambi zimemiminika kote Ulaya. Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen ametuma salamu za rambirambi kwa familia za waathirika. Waziri Mkuu naye wa Hispania Pedro Sanchez amesema ameshitushwa sana na ajali hiyo mbaya. Katika historia ni kuwa gari hiyo ama reli hiyo ya angani inatumika kusafirisha abiria juu na chini ya miteremko mikali. Gari ya umeme ya angani ambayo kwa Kiingereza inaitwa funicular ni aina ya reli inayotumia kebo, yani waya mzito, kusafirisha abiria juu ya nguzo ambazo zinakuwa zimefungwa, na mara nyingi hutumika sehemu zenye miteremko mikali. Funicular ni magari mawili yanayounganishwa na kebo moja kwenye ncha zake tofauti. Gari moja linapopanda lingine hushuka, na uzito wa linaloshuka husaidia kuvuta linalopanda na hivyo kufanya mfumo huo kuwa wa ufanisi mkubwa wa nishati. Mfumo huu hupunguza matumizi ya umeme au mafuta, kwani magari yanasaidiana kwa uzito wao. Magari haya ya umeme mara nyingi hupatikana kwa kawaida katika miji yenye vilima au vivutio vya watalii ambako treni au basi za kawaida hushindwa Kwa urahisi kutokana na miteremko mikali. Gari la Gloria ni miongoni mwa vivutio maarufu zaidi katika jiji la Lisbon, lililoanzishwa mwaka 1885 na baadaye kuunganishwa na mfumo wa umeme miaka 30 baadaye. Magari hayo ya rangi ya manjano ni muhimu sana kwa jiji lenye vilima vingi kama Lisbon, yakipita kwenye mitaa ya mawe yenye miteremko mikali. Gari hiyo husafiri umbali wa mita 275 tu, takribani futi 900 kutoka eneo la Restaurador katikati ya jiji la Lisbon hadi maeneo ya juu ya Bairro Alto, safari inayochukua dakika 3 tu. Ingawa hutumiwa pia na wakazi wa Lisbon, magari haya ni maarufu sana kwa ajili ya watalii, hasa wakati wa mwisho wa majira ya joto ambapo jiji huwa limejaa wageni. Hii ni Msasa Media. Katika mitandao yote ya kijamii tunatumia Msasa Online. Usisahau kutufollow, kulike, kucomment na kushare. Msasa kisasa zaidi.